Lakini mimi imenipa shida leo siku nzima, nikawa nawaza namna ambavyo wenzetu wanavyofanya na sisi ambavyo tunafanya, yaani kama vile tuko kinyume.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi toka nimeanza kuangalia UEFA Champions League naona kombe lile lile.
Mm.
Toka nimeanza kuangalia EPL naona kombe lile lile. Lakini huku kwetu tumekuwa tuna mabadiliko mara kwa mara. Na nafikiri inatoa ile alama ya ligi.
Mm.
Sababu ligi inakuwa kama vile imekosa kitu ambacho kinaitambulisha. Unajua ligi wadhamini wanabadilika mara kwa mara.
Mm.
Na bahati mbaya sasa huku kwetu kombe ni icon.
Kwa hiyo kombe ni icon ile.
Ukiona World Cup toka mwaka 74 ili linalotumika sasa hivi ndio linatumika mpaka leo.
Mm.
Walikuwa na kombe la dunia la kwanza mwaka 1930 mpaka 1970.
Mm.
Umeona, wakabadilisha. Wakaja na hii hapa ambayo imeenda mpaka sasa hivi.
Sasa inawezekana sisi tumebadilisha inawezekana hili ndo lisibadilike hili mpaka miaka 100.
Na hili ndo tunaondoka nalo hili.
Kwa miaka 20 iliyopita.
Ndo tumeanza hili. Hili ndo tumeanza hili.
Ili linaweza
Sikumbuki idadi.
Hili ndo tumeanza hili.
lisibadilike kombe hili, tumeanza nalo leo, ndio tumeanza nalo
Ehe.
Ndo tunaondoka nalo hili.
mpaka miaka 100.
Wakati Kiemba nafikiri kwa kutoka Kagera unakuja Yanga eh? Ulikuwa kuna kombe lingine.
Yes, tulikuwa tunajitafuta.
Kwani sisi ili kombe mtu akipewa ni la kwake au huwa linarudi?
Kombe kawaida si linarudi.
Kombe kawaida huwa linarudi, isipokuwa unapewa mfano wa kuweka kwenye kabati.
Unapewa mfano wako kwenye kabati.
Hata UEFA Champions League kunakuwa na mfano wa kuweka kwenye kabati.
Lile pale unani afu linawepo unapewa na la mfano kwa ajili ya kumbukumbu.
Lile ceremonial unaenda
Lile ukishachukua baadaye litarudi, lakini wewe utabaki nalo kwenye kabati kama
unasherehekea linarudi.
Kwa hiyo NBC wana hili na wana la mfano ambayo itabidi Yanga wabaki nalo.
mfano.
Kama Yanga sasa najiuliza Yanga sasa anachukua ubingwa wa pili, si ndio? Akichukua mwakani sasa atakuwa baki na kombe.
Kwa kombe hili ni wa kwanza.
Kwa hiyo hii ubingwa uliopita uhesabiki.
Ubingwa unahesabika kwenye kombe hili ni la jipya, ni la kwanza.
Ni wa kwanza kwanza.
Si ndio kombe la kwanza? Lakini mwaka jana si alichukua kombe. Na kawaida ukichukua mara tatu si kombe unabaki nalo moja kwa moja.
Huo ni utamaduni au utaratibu
Au taratibu umewekwa. Kwa mfano ukicheza unbeaten
wa kufanya hivyo? Kwa hiyo kombe la dunia lile limeshindwa kuchukuliwa moja kwa moja kwa sababu hajatokea mtu wa kufanya hivyo.
hajatokea mtu wa kufanya hivyo.
Wa kufanya hivyo. Champions League, UEFA Champions League
Champions League hivi Madrid
Madrid amechukua.
amepiga
amepiga tatu, hajapiga tatu mfululizo.
Ashapiga.
kapewa moja kwa moja.
Hajapewa.
Sasa hizo tusikalili vitu.
Madrid hajapewa ile kombe.
Kariri.
Zanzibar kuna timu moja ilikuwa inapigwa goli 9-8, wakasema timu yoyote itakayoifunga Kimbunga hat-trick hatutoi mpira.
Yaani kanuni zikatungwa. Kwa sasa mnamaliza mipira.
Lakini nafikiri na sana kwenye kanuni za ligi husika kwamba unaweza wakakupa au wasikupe.
Mimi nafikiri hakuna sababu ya kufanya ile miaka mitatu nalo moja kwa moja, ni kutengenezwa makombe mawili, la mfano na lile halisi.
Ndio.
Halisi linaochukuliwa kwa ajili ya ceremony na nini sherehe, afu lile lingine la ndio tuite duplicate, wanapewa kwa ajili ya kuweka kwenye kabati lao kumbukumbu.
Mimi nafikiri iendelee.
That's all.
Ukipiga miaka mitatu mfululizo unachukua kombe lako.
Kila mwaka watakuwa, kila baada ya miaka mitatu kwa msimu huu anapokea Simba amechukua misimu minne, Yanga ana wa pili.
Unatengeneza kombe. Sasa kama hivyo ndo namwambiaje, kama hivyo hiyo uliosema wewe nani yako nini
Sasa tutakuwa na nani sana vikombe.
Identity ya
identity itakosa inapotea.
haipotei, si kombe linazalishwa lile lile
Kwani
Yaani inatengenezwa kama
kama lile lile.
lile lile tu
lile.
Si linaletwa kopi, yani linaletwa kopi. Kwa mfano Arsenal mwaka 2004 kombe lilikuwa lina kile cha juu kile ni cha dhahabu, si ndio?
na 3 na 4.
Kwa hiyo ilikuwa ni kombe la heshima. Sio kama kombe yote yalibadilika, Yalofuata ilikuwa kawaida, lakini kwa sababu ilikuwa la heshima la unbeaten likawa la dhahabu.
Kwani hili mimi sijaliona vizuri sababu nilikuwa naliona tu kwa mbali. Halina logo zozote za mdhamini.
Lina logo za mdhamini na limetambulishwa na mdhamini.
Sasa kama mdhamini akiwa hayupo. Mdhamini akiwa hayupo sasa kombe litabakiaje kwa logo ya mdhamini? Hebu
Kombe sili nimeliposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram @JamesTupatupa.
Tupa tupa naona ngoja niangalie vizuri.
Umeliona kombe hilo? Kombe hilo lina kama kashata juu hivi.
NBC Premier League Championship.
Kombe zuri.
Kombe kali, kombe kali.
Of course kombe lina kisasa zuri.
Linaonekana kabisa ni la Premier League ya nchi.
Linaonekana hili ni kombe la bingwa, linaonekana kabisa.
Kuna mjumbe alituma maoni kabla hatujawasha mic.
Bana, ila mimi sijaona sehemu ya logo bwana ya mdhamini.
Si logo ziko chini tena vimechimbiwa, vilogo viko kwa chini vimechimbiwa.
Labda zaidi hizo vikamba kamba hizo si nini.
Vilogo vipo kwa kwenye hiki kibao hiki.
Logo zipo kwa chini kwenye hivyo vibao.
Kwa sababu kama mdhamini anakuja kubadilika, haiwezi, inabidi libadilike kwa sababu huwezi kuwa mdhamini mwingine afu kombe lina logo ya mdhamini mwingine.
Kuna logo tatu. Si logo zinabanduliwa, anawekwa Alex Luambano.
Logo zinabanduliwa. Yaani issue
Hiyo logo ina access ya kutoka.
Hii si hiki kibao cha chini kabisa ukiangalia hiki ukikizoom ndio nakutana na hizi logo. Kwa hiyo hapa labda sasa huyu alo design atubanie, asituelekeze mtu ambaye ametengeneza.
Na ni James, nilikuwa naelekea huko kwamba unajua mfano World Cup tunajua ile ya kwanza ali design jamaa mmoja aitwa Julius, si ndivyo?
Lakini
Ili kombe kwenye mitandao, kwenye vijiwe huko inaonekana ni copy and paste kutoka ligi kuu ya Bangladesh. Kwa hiyo kwenye issue ya design haingii hapo.
Shia sasa hivi.
Alio design si ndo huyo huyo alio design huko, sisi tumelinunua tu.
Huwezi kutengeneza kombe linauzwa.
Kwani kombe si linauzwa kama tunavyouza suruali?
Hili limeenda kununua kama mtu anavyonunua suti. Una suti hii nzuri lakini
Unaweka vitu vyako
Wewe unaona inafaa unachukua.
wewe utakuja sasa utabandika kibendera suti yako, utabandika kibendera chako cha taifa hapa utaweka.
cha
Ah, bwana nyinyi mna mambo ya kizamani.
Lakini zamani vipi, tushavuka wapi bana?
Tushavuka huko shehe. Yaani sasa hivi ligi yetu
Watu wamepewa tenda, uliliona kombe waliloleta
Bwana,
Lile la mwaka
lile la mwaka msimu uliopita?
kuna makombe yalipita hapa.
Wewe uliliona lile kombe lile, watu wamepewa tenda ya kudesign ndo vile.
Kuna makombe yalipita hapa pale pale limekabidhiwa hapa kombe.
Bora tununue tu bana.
bora tu design.
Bora tununue.
Itangazo zabuni, watu wabidi.
Kombe watu wanashangilia tu, lilikuwa lina mikono ikang'oka. Sasa
Wewe design ndo ile bana, James.
kwa kifupi kombe lina kombe zuri, lina sifa na lina hadhi.
Kombe zuri.
Kwa hiyo Bwana Alex, kwa mujibu wa Kiemba, kama ubunifu ndio ule
Lina hadhi. Bora tununue.
Hapana, tununue tu,
wa mwaka jana.
Kama ubunifu upe wa elimu.
tununue. Kombe la mwaka jana, la msimu uliopita, bora tununue.
Nafikiri tuwape nafasi wabunifu.
Hapana.
Tumeona wabunifu walivyofanya kwa mfano
Bora tununue tu kama hili.
Tununue tu.
tuwape nafasi wabunifu. Mwanzoni tulikuwa tunaona hata kwenye biashara ya jezi watu walikuwa wanajitolea tu, lakini
Wabunifu hawana makosa. Anayetengeneza baada ya ule ubunifu ule, ile ubora, ile quality.
alile kombe lililopita kwa kweli kuanzia ubunifu ulikuwa sio mzuri.
Sasa yule ndio yule.
Kombe lilikuwa limekaa vibaya sana.
Kombe tu.
Mimi nadhani kwa kuiweka vizuri kauli ya ndugu yangu Biko Skanda El Madeira kwamba TF, bodi ya ligi ambao wanahusika na kombe najua wako kwenye terms nzuri sana na wadhamini wakuu NBC.
Bana.
Itakapotokea pengine iwepo kwenye contract kwamba jamani, tunaamini kwamba mzigo huu nyie ndio mmeutengeneza, lakini nyie ndio mmeuleta, lakini kutokana na kulinda ID basi tusiwe tunabadilika badilika, tunaomba ikitokea mkataba wetu umekwisha, umefikia tamati, basi sisi hii ID tuendelee nayo.
Umeuleta. Mkataba wetu umekwisha.
Tunaomba tuendelee nayo.
Tunaomba kama haipo kwenye mkataba iombo, kwa sababu mtu anaweza kukwambia hii nimekuja nayo mimi, lakini kama haipo kwenye mkataba ni kuomba tuendelee nayo. Amezungumza vizuri sana Biko. Inafika wakati mtu ukimwambia sasa hivi nitajie kombe ambalo Simba walilishinda msimu wao wa pili, achana na msimu wa mwisho, msimu wa pili, yani katika ile misimu minne mfululizo, kombe ambalo Simba walilishinda msimu wa pili lipi?
Yaani kwa kifupi kombe la ligi kuu Tanzania bara kichwani halikai.
Upati picha.
Ndo tumeanza.
Ndio tunaanza.
Mbona wenyewe hata kila kitu kina mwanzo.
Safari hii sio
Unajua
Mimi namuunga mkono Kiemba.
hapo.
shida yetu sisi ni moja. Yaani wakati mwaka 1700 watu wameshakuwa huru wanafanya mambo yao. Sisi mwaka 1900 na ndo tumepata uhuru. Alafu tunataka kuwa kama wao. Sisi ndo tumeanza.
Kiemba.
Hii ndio tumeanza mpaka miaka 100 mbele.
Kwa hiyo tumeanza.
Kombe ile alibadilike mpaka miaka 100.
Tumeanza. Kwani sisi tulikuwa na bodi ya ligi?
Basi Kiemba.
Haikuwepo.
Tumeanza sasa.
Sasa ndo tumeanza sasa.
Tumeanza. Lakini
Hili kombe litakaa miaka 100.
Wewe bwana ushasema vitu vingi vya kubashiri unakosea.
usikute likakaa mwaka mmoja.
Afrika potea.
Likapotea na lenyewe likaja kombe jipya.
Haliwezi kuibiwa lile, litakuwepo tu.